Tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 12 ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Sven aanika mikakati kuimaliza FC Platinum. 1-0 ushindi uliopata Simba katika mechi dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Simba walishinda ugenini na kuja kutoa sare nyumbani. Habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yatua Arusha kibabe na Inspector Harun kutoka kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini leo Ijumaa. Kocha KMC afunguka ni baada ya kupoteza mchezo mbele ya Simba Sports Club, na goli likiwa ni la penalty likifungwa na Meddie Kagere. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Sven anasa kitakachowamaliza mapema FC Platinum Zimbabwe. Asema wanakwenda kuchukua pointi. Hawajibu wanaobeza bao lao ni lile dhidi ya KMC FC ambapo lilikuwa la penalti iliyolalamikiwa sana. Habari nyingine inasema kazi yawapa kazi maalum Sarpong Yakuba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo utapigwa katika jiji la Arusha. Habari nyingine inasema vifua viwiliwili Fleming hakuna mbabe wataka kurudiana. Katika upande wa masumbwi huko. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba waondoka nchini kuelekea Zimbabwe, yawafuata wapinzani wao FC Platinum katika michuano ile ya CAF Champions League. Namungo wapiga kambi visiwani kuwawinda El Hilal Obeid. Uongozi wa KMC FC wasema uamuzi wa penati hauko mikononi mwetu. John Bocco asema tutapambana kutetea ubingwa wetu. Habari zote katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Morrison njia panda Simba. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ulimwengu gari limewaka Mazembe, na maana huko anatupia tu magoli. Habari nyingine nasema Klopp asema bao la Son si halali. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni mwendo wa kulalamikia magoli tu wiki hii. Haya, yani gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven akunwa na KMC aifungia kazi Platinum. Asema anachofurahi na kuwapongeza wachezaji katika mechi hiyo ni kupata pointi 3 bila ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kazi asema hatuna mzaha kwa Dodoma. Klopp asema sikuwa na furaha Liva ikipaa kileleni. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kiwango Simba ina nafasi ya kufuzu CAF. Mtihani mwingine wa Lwandamina kwa Ruvu ni pale Azam FC itakapopambana na Ruvu Shooting. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ukweli penati ya Kagere, marefa nguli waichambua, Sven awaka. Simba Sports Club wao wasema mbona nyie pia mlipewa? Haya. Habari nyingine nasema tunapaa, wekeni bando kabisa.
Ni Simba Sports Club versus Platinum Jumamosi saa 10 kamili jioni. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club waitesa Simba nje ndani. Habari kamili katika ukurasa wa 19. 7 7 Mosha Zengwe Master Arsenal kutibua. Hiyo habari ya 7 tutaisoma katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Inahusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Saido apangua Yakuba agoma. VPL leo Ijumaa ni Azam FC versus Ruvu Shooting saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Zengwe mastaa wamweka Arteta matatani. Da eti Sosha anataka ubingwa. Haya bwana. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na tukielekea katika magazeti yale ya burudani, tunalo gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema vita ya Hamo Wasafi yafika pabaya. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nyuma ya pazia kifo cha Jengua. Kuna nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Siri maisha ya waziri wa JPM ya noga. Na habari nyingine nasema exclusive Esma aanika ukweli kutoa mimba ya mumewe. Gigy Money asema Mondi yupo single, acheni hizo. Basi habari hiyo ndio ilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo katika gazeti hili la Ijumaa na magazeti yote kwa ujumla ya michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na tukutakie Ijumaa njema.